Tunaendelea kushukuru kama vile tumewezeshwa na Mwenyezi Mungu kulingana na somo letu kuwa washindi. Tutakuwa washindi ikiwa kwamba tutatekeleza haya ambayo tumewaambia. Tumesema kwamba jambo la kwanza ni kuvaa ngao ya imani. Wakati unapovaa ngao ya imani, basi wewe utakuwa mshindi. Na jambo la pili tukasema kwamba yeye aliye ndani yetu, yeye aliye ndani yako, ni nani aliye ndani yako? Nguvu ambazo uko nazo ni nani? Na ikiwa kwamba yeye aliye ndani yako, wewe utakuwa mshindi. Na jambo la tatu tukasema kwamba yeye aliye ndani yetu ameonekana ni mkuu, yaani ameteka mateka ya mwili, ameteka mateka ya ulimwengu, ameteka mateka ya ibilisi, ameteka mateka ya mauti. Leo iko katika mkono wa Mungu wa kuume huko mbinguni. Sasa basi, jambo la mwisho ambalo nataka kukwambia ni kukuagiza wewe, au nimekupa mtihani, nimekupa devoir, homework, nimekupa devoir kwako wewe msikilizaji. Jambo la kwanza ambalo utalifanya, kuungama zambi zako. Kuungama zambi zako. Ukiungama zambi zako, katika waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya kwanza na vesi ya 8 hadi 9, ni kuungama zambi. Labda unaweza kujiuliza, eske mimi niko na zambi? Na ukisema hivyo basi wewe utaonekana ni mwongo. Lakini ukija kwa Yesu, yeye atakusamea zambi zako. Na jambo la pili, twende kwa Yesu. Katika Mathayo 11 na mlango wake wa 28, twende kwa Yesu. Wale wote ambao wako na mizigo, njooni nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ikiwa ulikuwa jambazi namna gani, umeua watu mamia na mamia, yeye atakupumzisha. Ikiwa kwamba wewe ni Freemason, umeua watu mia na mamia mamilioni, yeye atakupumzisha. Ikiwa kwamba wewe ni mchawi kiasi gani au ni mlozi kiasi gani, yeye atakupumzisha. Ikiwa kwamba wewe ni mkosaji, wewe mtenda maovu, njoo kwa Yesu na yeye atakupumzisha. Ona basi, unaposoma Yohana sura yake ya 6 na vesi ya 68, utaona Petro anasema, twende wapi? Kwa Yesu kuna uzima. Kwa Yesu kuna uzima. Twende wapi? Kwa Yesu kuna uzima. Twende wapi? Kwa Yesu kuna uzima. Bye bye, na Mungu awabariki. Amen.